Mziwa nchi hii katika kata yangu ya Vigwaza tumefanya mambo makubwa sana. Vijana tulieni, mtakutana ingine, msigombanie hiyo, tulieni. Tulifanya mambo makubwa sana, zaidi ya miradi ya thamani ya bilioni 8.6 tulifanya katika kata ya Vigwaza. CCM oye! Maeneo mbalimbali kama kule Visezi, shule mpya tulijenga kwa ajili ya kuwasaidia wao. Wana shule nyingine ipo huku chini, kwa hiyo tukaona bora tujenge shule nyingine huku pembeni ili wananchi wasipate tabu. CCM oye! Nitakwenda haraka haraka kwa sababu muda unakaribia, tumwite mwenzetu mteule, diwani mteule, ili mradi aliosema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata hivyo Vigwaza yamefanyika ya kufanyika, tumepata shule nyingine kule Sakibwa pale Povoka tumepata zahanati kubwa kubwa mno, lakini sambamba na hilo pale Mnindi tumepata sekondari. Mwaka 2025 tulikuwa na sekondari mbili, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tuna sekondari nne, ya tano itajengwa hapa Buyuni. CCM oye! Lakini hata hivyo pale Ruvu Darajani tulifanya mambo makubwa zaidi. Pale tulijenga sekondari mpya kabisa yenye madarasa zaidi ya 7, lakini pale pale tukajenga tukapanua ile hospitali tukaweka pale kituo cha afya ambacho bado hakijaisha, lakini tuna mapakilio ya ng'ombe pale pale Ruvu Darajani. Lakini haitoshi, pale pale Ruvu Darajani kuna birika kwa ajili ya wafugaji wasipeleke ng'ombe kule mto Ruvu. Lakini vile vile Ruvu Darajani kuna mradi wa maji ambao tumeuanzisha pale wenye thamani ya milioni 700.8 kutoka Ruvu Darajani kwenda mpaka Milo. Kule utasaidia watu wa Kidolozero, Kitonga, Ruvu Darajani wenyewe na watu ambao wapo pembeni pembeni. CCM oye! Ndugu zangu, hizi pesa zilizotumika ni hela nyingi na watu wengi walienda kufaidika katika maeneo yetu. Lakini hata hivyo pale Kidolozero tuliweza kupata nyumba mwalimu ya tu bweni ambayo mpaka sasa hivi wanakaa pale, lakini na kuna madarasa mawili, Mungu akijalia inshallah kwa siku mbili tatu tutaenda sawa. Lakini pale Kitonga kuna mabadiliko sana, tumejenga madarasa mawili, lakini hata hivyo tuna madarasa matatu, mkandarasi ipo saiti. Pamoja na hivyo kuna vitundu 6 za choo. Pamoja na tumejenga pale daraja. Wakati mwingine tulikuwa tunapata shida sana, yaani watoto ikiwa kipindi cha mvua kuvuka pale mto ilikuwa ni shida. Kuna mto mmoja unaitwa Mto Mbiki. CCM oye! Tukaenda kule Chamakweza. Chamakweza tumefanya mambo makubwa sana, pamoja na kujenga ile sekondari, lakini tayari wakandarasi wako saiti, tunakarabati shule ya Chamakweza yenyewe, lakini pia tunakuja kukarabati shule ile ya Mbaya. CCM oye! Na hapa kuna hela nyingi, pamoja na serikali ya kijiji wana miradi imefanya kupitia ardhi, kuna hela zaidi ya milioni 360 bado hazijatumika. CCM oye! Sasa tukija hapa Buyuni ndio tumefanya kufuru. Buyuni hapa kama mnavyoona, zamani kulikuwa hakutazamiki ile shule, lakini sasa hivi shule kama mnavyoona, shule ni mpya yote. Tumepeleka zaidi ya milioni 160, milioni 99,800,000 kwa ajili ya madarasa 4 na matundu 6 ya choo, milioni 37 kwa ajili ya kukarabati zahanati yetu, milioni 14 kwa ajili ya kukarabati madarasa mawili ambayo yalikuwa shida kwelikweli kwa muda mrefu. CCM oye! Ndugu zangu, hizi hela ni nyingi sana, lakini zimeenda kutengeneza mambo makubwa sana. Lakini Vigwaza kata yetu tuna zahanati 10. Katika zahanati 10 hiyo mwaka 2024 Mheshimiwa mbunge kupitia mama yetu tulikabidhiwa zaidi ya milioni 525 kujenga kituo cha afya. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama mbunge? Tulipata milioni 525 kama mnavyoona kituo cha afya kimekaribia kisha kipo asilimia 85, bado asilimia 15 kiweze kufunguliwa. CCM oye! Lakini haitoshi, Baada wale walitupa pesa kuja kuona kwa yale ambayo tuliyafanya yamekuwa mazuri, wametuahidi milioni 500 tutapata kwa ajili ya kujenga nyumba zingine, ili mradi pale tuwe na huduma zote kuanzia operesheni na mambo yote yatakuwa yanafanyika Vigwaza. Hatutakwenda Mlandizi wala Msoga wala Tumbi, shughuli zote zitafanyika pale pale. CCM oye! Naomba sana ndugu zangu, twende tukaichague CCM, twende tukamchague Mheshimiwa Rais, twende tukamchague Mheshimiwa mbunge, twende tukamchague Tommy mtoto wa nyumbani. CCM oye! Nani ana shida na CCM? Nani ana shida na CCM?